Showbiz,
Bwana anko, hapa tuna sweat hapa, sio poa. Bado tumekaa muda mrefu kutokana na kidogo kuna vitu vilikuwa vipo nje ya uwezo wetu, kwa hiyo lazima tu make sure vinakaa sawa, vinakaa vizuri. Na pia palikuwa kuna plani nzuri ya mashabiki zetu, kwa sababu mashabiki zetu tuna vitu vikubwa vya kuwapa, kwa hiyo lazima tuhakikishe tuna vitu ambavyo tunaviandaa vizuri ili tuweze kuwapa vitu vilivyokuwa bora. Yep.
Mapokezi umeionaje ngoma mpya?
Mapokezi ni makubwa sana kwa sababu watu wamepokea mapokezi makubwa, ngoma maipenda, unajua imekuwa mimi ni surprise, kwa hiyo ni kitu imekuwa the best kabisa. Yep.
Moja kitu ambacho pia nilipata nafasi ya kusikia baadhi ya watu, nataka hili pia uweze kuliweka wazi pia binafsi upande wako kwamba Mavokali ana deni la ngoma yake ya Mapopo. Pengine hii ikoje kwako, umechukuliaje?
Bana, deni lipo kusema kweli, lakini watu wanatakiwa watambue kwamba msanii unapokuwa na ngoma moja hit song, ukipata hit song inakuwa kama imekupa safari ama njia ya kupata mwendelezo mwingine. Kwa hiyo deni nilokuwa nalo ni kusustain na kufanya vitu bora, nikae kwenye mstari wangu mzuri hapo. Hivyo.
Tarajie baada ya hii ngoma au mpaka mwakani pia.
Tarajie ngoma mpya mwezi wa 12, lazima tufungie ngoma nyingine la kuchezeka, vitu ni vingi sana kusema kweli, tumepata dance na vingine vinakuja hapo.
Sasa tunamalizaje sana mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, lakini kubwa tu kwa Mavokali, watu wanasema usikae muda mrefu sana kuachia ngoma, wanamisi.
Baba anasweti.
Tumalizie hivyo kwa mashabiki zako.
Wasiwe na pressure, wasiwe na hofu, vitu vingi vinakuja vikubwa. Ya, hivyo kusema kweli. Yeah.
Showbiz,
Baada ya kupiga naye story hiyo siku ya juzi, sasa siku ya pili yake ambayo ni jana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Mavokali alishare video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha analia kwa machozi ya uchungu sana na akilalamika kufutiwa akaunti yake ya TikTok, lakini pia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Dance, video ya ngoma yake kuondolewa katika mtandao wake wa YouTube. Kwa mara ya kwanza binafsi nilijua kama labda ni kiki ama attention ya ngoma, lakini nikaona kama vitu vinakuwa serious sana kwa sababu hata meneja yake Jembe naye aliposti kuhusiana na hilo. Leo nilimpigia Mavokali kuhusiana na kutaka kujua kilichotokea mpaka kufikia hatua hiyo. Yupo kwenye line Mavokali, tumsikilize.
Ama tu video kuna mtu ameipiga chini, sasa I don't know ni who amefanya mambo hayo, kwa sababu mara kwanza hata Komando ilishapigwa chini before.
Mm.
Ishapigwa chini Komando, kuna mtu alipiga chini kaja karudishwa, so da hivyo yani. Yani ni kama mtu alikuwa na access kwenye account, I don't know. Kwa sababu video
Kwanza ilianza TikTok, yani ulikuwa unaingia imekuwaje ukashtuka TikTok hamna?
TikTok kwanza nikawa nimekosa zile access za kuingia zile.
Mm.
Inakataa email, inakataa nini, ikawa inakubali namba nayo kaja ikazingua, kwa sababu nilikuwa naingilia kupitia email. Sana email ndio hiyo ambayo ndio inatumika kwenye mambo ya YouTube. So kuja kuangalia mambo hayo ya YouTube ndio imetokea hivyo tena, mtu ameweza kuchukua na ile video, maana yake sio kwamba labda mtu imefichwa imepigwa nini, yani imefutwa kabisa yani. Maana yake hata nikija kupost naanza mwanzo, yani viewers wale tena nimepoteza.
Du, na silikuwa ishaingia trending tayari.
Ilikuwa tayari imeshaingia.
Du, I say, pole sana.
Shukrani sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba
Kwa lakini sasa hivi utaratibu wa kuirudisha si ushafika hata 90%.
umeshafika, tunapambana nayo kwa sababu hata watu wangu wanaofanya nao kazi sasa hivi wanapambania kule YouTube, na mimi pia hapa tulikuwa tuna edit video toka jana, yani hatujalala yani. Yaani toka jana video imeanza cutting upya, tumeanza upya kwa sababu unajua video mtu ukishafanya material yale unajua yanavyobaki, kwa hiyo ile inabidi tena unaanza upya.
Mm. Kwa hiyo una edit upya.
Ukimaliza upya tumeanza upya kuedit yani, na sasa hivi tushamaliza rangi pia YouTube. Sasa kuna neno pia limetuletea sasa hivi na tunashirikiana nalo, wanatuambia habari za mwezi, yani ndio zidi kupagawa.
Ah, I see.
Kwa hiyo tunashughulikia kweli na maiti toka jana tujalala mzee. Mimi mwenyewe toka jana sijarudi nyumbani, sio poa.
Da, pole sana. Lakini kama mtu mfano ameshusha siwaga inakujaga jina labda mtu fulani ndo sijui kashusha kaondoa au hiyo haijakuletea.
Hajaniletea kwa sababu ni mtu ambaye yani ni kama mtu alikuwa na access na email yangu. Unajua kwenye email kuna vitu vingi, yani kama mtu alidukua email, yani kwenye email unaweza ukaletewa hata notification labda bwana kuna kitu fulani kitu fulani, labda kuna deal fulani, unaweza ukikubali tu link, mtu umempa access kule.
Ah, okay. Mm.
Yani sio kama mtu aliclaim, mtu angekuwa ameclaim ingekuja na jina lake pale. Kama iliposhushwa Komando mara ya kwanza, dogo iliandikwa pale dogo nani alishusha, mtu anakaa Mwanza, sijui ni mtoto gani.
Mm. Mm.
Tukafuatilia ikarudi video. Kwa hiyo hii ni mtu ambaye yani kwenye account imefutwa, yani mtu imefutwa na access, imepigwa down kabisa.
Okay. Da, pole.
Yes.
Showbiz,
Yani watu wanafikia time wanafuta vitu vyangu, wamechukua akaunti yangu ya TikTok, maskini Mungu, kijana mpambanaji. Wamekuja right now, nimeposti juzi video yangu almost na siku 3, lakini video inafutwa, I don't know why.
Nimetumia budget kubwa kushoot. Tumepitia changamoto sometimes rafiki zetu hawajui. Lakini nao naona sijui watu wanataka roho yangu, I don't know, yani ni bora basi wangeniambia.
Showbiz.